Hello guys, how are you? Welcome back to Nelly TV, my people. Subscribe to this channel, like the video and then you comment. Yes my people, leo niko na furaha at least. At least niko na kafuraha kiasi hapa. Wanasemaga ana furaha ribo ribo. Leo hii Nelly ana furaha ribo ribo. Kwa nini? One, Charles ni mzima. Baada ya kile kipigo, baada ya kile kipigo cha mbwa, Charles is alive. We thank God. Glory to God. Yes. Mungu alikumbuka Charles, maana pia yeye kuna mahali alisaidia watu kama wanataka kukufa ama kama wanataka kuuliwa na nani? Na Bravo. Mtu wa kwanza Charles alisave kabisa maisha ni Senior Dave. Imagine unaishi na maid, kumbe maid sijui alilipwa pesa ngapi ndio akuja akae pale kwa Senior Dave aanze yani ni kama spy. Unaona? Yani yeye ni collect information. Amekuja, ameingia kwa nyumba, gari yake iko pale nje, ehe. Lakini Charles alikuja akasave, akatoa hiyo jamaa ndani. Na vile tulikuwa tunasema bana huyo housemaid ni katoto, hakajui kitu. Kumbe demu amewekwa pale kama spy na anataka aweke sumu kwa chakula ya Senior Dave na Anita na mtoto wakufe. Kumbe alikuwa pale kuangamiza Senior Dave. Si Mungu ashukuriwe watu wangu. Hata utapata mtu bado na judge Charles. Maana hii mission sio rahisi. Hii mission sio rahisi. Kama Charles angetumia ujanja kupata information, wallahi saa hii hata Dave hatujui nini ingekuwa inaendelea kwa Dave saa hii. Hatujui. Hatujui Anita angekuwa wapi saa hii. Hatujui mtoto Anita angekuwa wapi saa hii. Mungu atukuzwe sana. Kitu ya pili, Charles alikuwa anasaidia baba Dave pale msituni akiteswa, lakini anaficha ficha kamaziwa na kamkate baba Dave anakula. Kale kamaziwa mshwa, kale kamaziwa ndio kalikuwa kanapea baba Dave at least pumzi ya kupumua tena. Yeah. Bila hiyo watu wangu saa hii hata tungekuwa tunasema mambo mengine ba. Tungekuwa tunaongea mambo mengine mbaya. Hata Jared tungekuwa tunaongea mambo mengine mbaya. Lakini Mungu kumbe alitumia huyu Charles atumie hii ujuzi, hata kama ni ujuzi ambayo ilituhangaisha, ikafanya mioyo zetu zikahuzunika, zikachoka, ikatuletea gharama mingi. Lakini it's better uende gharama. Mimi nasemanga it's better ugharamike kuliko ugharamikie kitu yenye hakuna. Afadhali ugharamike na hiyo kitu ipatikane kuliko kugharamika na upoteze vyote. Unaona? Sasa kama Charles angeenda kuokoa, kutoa huyo mwanamke, huyo household, not household, kutoa huyo housemaid kwa hiyo nyumba, tungegharamika matanga, tungekuwa tumepoteza watu wa maana. Thank you Charles. Ai, Mungu akusaidie yawa. Thank you. Ai, Mungu akusaidie, uliokoa hawa jamaa. Uliokoa hawa jamaa. Ibrahim ulimuokoa, alikuwa anateswa pale na vile alikuwa mtoto wa mtu mweupe. Hey, katoto kameumba sura, katoto kanakaa ka 2000. Keupe. Ka Kiarabu, yani, ngozi ya Kiarabu hivi. Ibrahim. Mungu awape nguvu. Charles, Mungu akuonekanie. Unajua problem with the Senior Dave fans, wanatakanga mtu akiwa mission awaambie niko mission. Na huo wana expect mtu akiwa mission akuwa analeta tu good news. Nyinyi nimewasoma ati mtu letanga tu good news, good news. So kama Charles angewaambia commission, mlikuwa mnataka uwawe. Wale wa jamaa wangejua Charles amekuja pale mission. Hiyo ndio ilikuwa kukufa kwake. Sasa angekuwa hata hayuko. Ilifaa act hivyo rough ndio waone ako pande wao. And then mkae mkijua huwezi ingia mahali pa shetani alafu muexpect vitu vizuri zikuwe zinatoka hapo. Muexpect mkuwe mnachimbua tu vitu vizuri kwa shetani. Uende kwa shetani alafu uchimbue tu vitu vizuri. Inafanyika wapi? Inafanyika wapi? Wakati Bravo alikuwa na join pale, hata akikula kiapo ile siku, Bravo alisema aiwekwe kando kwanza achunguzwe.
Waitane meeting kwanza, huyu Charles achunguzwe. Yaani ameingia kwa kikosi lakini bado wanamdoubt. Alafu nyinyi mafans wa Senior Dave mnataka tu asali, asali, asali bana. Hey, hapana. Saa zingine inafaa unatafuta ni ile malondo, ile chakula yenye inabakingi kwa sufuria kama umeshatoa ugali. Unafaa unagwaruza gwaruza zako saa zingine. Usizoee tu asali asali, usizoee tu maziwa maziwa, usizoee tu bata bata. No. For you to succeed, you have to go rough road. Na rough road huwezi pata hapo maziwa, utapata hapo damu, utapata hapo machozi, utapata hapo vizingizio, utapata hapo lawama, utapata kila aina ya vitu vichafu. For you to get to that soft road ambayo inaitwa success. Yes, inafaa mkae mkijua hivyo. Sasa unapata watu hata baada ya Charles kufanya mambo yote, bado sili wakina Thomas wako hapa, wana doubt. Sijakataa Senior Dave yeye achunge mambo yake, asiambie mtu yeyote mambo yake saa hii. Au ati aende aonyeshane naishi hapa, oh ni kwetu ni hapa, oh mama yangu ndio yeye anaishi hapa, kwetu ni hapa. Asiseme anything kumhusu, hata kama ni ofisa mgani, asiambie ofisa yoyote kitu kumhusu for his safety. Yes, hatujakataa, lakini saa zingine Mungu anatenda mambo, lakini sasa wanadamu nao because they were once beaten and they are shy, sasa kila kitu wanaona tu bas. Mungu anabadilisha. Inafaa unaamini yao. Amini. Ana tena nimekuja kugundua mafans wa Senior Dave wanaaminingi ule mtu, mafans wa Senior Dave mnaweza amini jangili. Mnaamini jangili hata kuliko Senior Dave, hata kuliko huyo Charles mwenye alienda kusaidia, hata kuliko Mutuse. Nyinyi hapo mmeamini Deno kabisa. Mliamini Deno. Ngoja kwanza nakuja after hii, nakuja kwa story ya Deno, niwaambie vile kulienda. Niwaambie vile kulienda. Yes, hiyo tuache tuweke aside. Tumalizane na hii ya Charles kwanza. Yes. Hey. Charles amesema anaenda kuonyesha, anaenda na Senior Dave aonyeshe nani? Aonyeshe Dave Ibrahim ndio huyu. Labda wacha aende afanye hivyo ndio muamini. Yes. Maana wengi wenu bado mna doubt. Na mimi niliwaambia from the word go. Nikawaambia vizuri. Kama wewe ni fan wangu wewe nakuambia, kama uliwahi watch video zangu za nyuma kuhusu Charles, niliwaambia Charles ako mission. Yes. Mnataka muambiwe commission. Aenda wao na mnasikia hii ni genge. Genge ambayo iko kwa cult. Watu wanaabudu mashetani. Watu wanatumia manguvu za mashetani. Mnataka aende pale anaonyeshana Senior Dave ni commission, ni commission. Ndio muamini ya commission. Hapana. Maofisa wafanyangi hivyo kazi. Hivyo hapana. Bana, kitu ikitendeka ama kitu ikifanyika, kubali. Saa hii tunafaa tukubali makosa. Na inafaa ukubali hiyo makosa. Kama umeambiwa uko na makosa, unakubali, unarekebika. Yes, kama kuna msamaha mahali unahitaji kusamehewa, omba msamaha na usamehewe na maisha ifanye nini? Isonge mbele. Don't just remain on one thing, eh? Scrolling on one thing, one thing, one thing. Munaona tu hadi Baba Dave anasema huyu jamaa alikuwa ananitetea pale msituni. Lakini you are just scrolling on one thing that mbona alipea Dave sumu, mbona niliwaambia Charles alikuwa na uwezo wa kushika Dave mkono na amunyweshe ile sumu. Lakini hakumshika akamlazimishia sumu. Si aliweka tu pale. Na vile Elvis alikuwa pale na hakuwa anajielewa akakunywa. Kama mtu ako na nia kuua, wacheni niwaambie. Kama mtu anataka kuja kuniua, anaweza fanya anything kuja kuniua. Huyo Charles mwenye alienda kununua, mwenye alikuja na poison, alikuwa na uwezo hata anakuja na ile madawa zao zenye anakujanga nazo, wakiweka watu wanaanguka. Hiyo ndio masaa hata anaweza kuja na hiyo, kama alikuwa na kweli anataka kuua Senior Dave. Anaenda kutafuta hiyo dawa, anampulizia, anaanguka, anamnywesha sumu na anaenda. That's anataka kumuua.
Somebody can do anything to see that you have died. Hiyo ni kupretend tu. But sasa inafaa pretend in a harsh way, in a bitter way, to show the enemies that I am also Senior Dave enemy. Yes, to show Bravo. Yeah, hata Bravo afurahie penye yako. We nyinyi mlikuwa mna expect akuje kwa ofisi ya Senior Dave, aanze kuchekacheka na Senior Dave, na ako huko, na ako kwa mashetani, na ako kwa Bravo. Sasa mnataka expect akuje na afya, Alete Senior Dave afya kwa nini? Kwa studio anamwambia kunywa, kunywa. Na ako mission. Will it happen? Itatendeka kweli? Alafu atarudi huko, akishampea afya atarudi huko. Remember these people ni wale magaidi. Magaidi na wako ndani ya Illuminati ama wanafanya kazi na shetani. Kwa gaidi hakunanga kitu smooth smooth, hata mnaonanga vile wenyewe wanaresiwanga na huko. Wakikupata wanakuua. My people, sometimes kitu ikichange, sema kimechange. Utakuwa doubting Thomas mpaka lini? Si unasema tu kimechange, wacha tusonge mbele. Kama watu walikosa, wasamehane, tusonge mbele. Yes, maana matunda, kitaka ufanikiwe ama matunda mazuri. Yes, muti ambao uko na matunda mazuri, unapalilia, kama kiangazi iko unanyunyuzia maji, ndio upate yale matunda mazuri. So hapa tuna prepare mtu. Una prepare hata kwa shule, wacha niseme wakati ule kwa shule ulikuwa na viboko vya hesabu vinajaa kwa mapaja, kwa mapaja ndio mwalimu anang'ang'ana upate ile hesabu A. Mwalimu anashinda, unapigwa mapaja viboko, viboko, unaenda nyumbani mapaja ni black. My friend, hakuna kitu inakuja kwa urahisi. Hakuna kitu kinakuja kwa urahisi. Kama Senior Dave ako hai, tunamshukuru Mungu. Yote yaliyotendeka tunamshukuru Mungu. Yes. Mimi sina mengi. Sina mengi. Bye bye. Let's meet to the next video.